Swala ambalo tumelizungumza leo hii ni kuona jinsi gani ambavyo wakulima pia katika maeneo ya vijijini ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawezi kufikiwa au kupata huduma ya internet, wanaweza wakaipata huduma hiyo, kwa sababu sio tu kwa ajili ya mawasiliano ya kawaida, lakini kwa mawasiliano ya kiuchumi, kwenye uzalishaji, kwenye masoko, lakini pia kupata habari nyingine zozote ambazo zinahusu maisha yao na kilimo chao. Hapa unazungumzia kwa mfano taarifa za milipuko ya magonjwa, sio ya binadamu tu, lakini magonjwa ya mimea na mifugo, lakini vile vile utabiri wa hali ya hewa kwa wakati na kwa usahihi. Swala kubwa kabisa ni swala la gharama. Iwapo gharama wakulima wanaweza kuimudu gharama hiyo na kuona kwamba gharama iwe nafuu ya kuwawezesha kufikia kupata huduma hiyo. Inaeleweka vizuri hata ukiangalia takwimu kwa chanzo kimoja kinazungumzia watumiaji wa internet karibu milioni 15. Sasa hapa tunazungumzia Watanzania milioni 60. Kwa hiyo inaweza ikakuonyesha kwamba asilimia ya watu ambao wanapata internet, na hapa nazungumzia wengi hao milioni 15 nadhani wako mijini, unazungumzia maeneo ya vijijini ambapo huduma hii haijafikiwa vya kutosha. Kwa hiyo uzoefu uko wazi, takwimu ziko wazi, kwa hiyo ni changamoto, lakini tu sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu ya kutokuwa na huduma za kutosha, kwa sababu wengi wanatoa huduma katika maeneo ya mijini, centers za mijini. Lakini sio tu hivyo, lakini pia kuna swala kama ninavyosema la kumudu gharama za internet ambayo ni swala muhimu sana. Kwa hiyo ufikiwaji, lakini pia gharama ni mambo muhimu sana katika hiki tunachokizungumza.
Zamani nilikuwa mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi, lakini sasa hivi ni mkurugenzi wa kampuni moja inaitwa Darego. Kampuni hiyo ya Darego ndio ilifanya niwe hapa leo, kwa sababu ni kampuni mshirika wa kampuni hii ambayo imetoka Ufaransa, ambayo inaleta mawasiliano ya aina ya kipekee, mawasiliano ya kisasa, mawasiliano ambayo yanatubadilisha namna ambavyo tunawasiliana na dunia, kampuni ambayo inaitwa Connect Broadband Tanzania. Mimi ni mmoja wa washirika wao, partners kwa Kiswahili, ambao tunajaribu kusaidia kuyaleta haya mawasiliano hapa Tanzania. So leo tunachokifanya ni tunafanya uzinduzi wa hii kampuni hapa Tanzania. Kampuni hii inaleta mawasiliano tofauti na ambayo tunayazoea hapa Tanzania, kwa sababu inaleta mawasiliano ya internet kwa kutumia satellite. Tutakuwa sasa tunawasiliana. Tunajua kwamba kuna wengine wanatoa hizi huduma kwa kutumia fiber, wengine wanatumia hizi makampuni ya simu kupata internet, lakini sasa imekuja teknolojia mpya ambayo inatumia satellite. Na teknolojia hii imeanza muda mrefu kidogo huko Ulaya, imefanikiwa sana, na ndio maana wameamua wailete Afrika. Na kwa sababu Afrika itafanya kazi vizuri zaidi, kama mnavyojua, ni kwamba sisi kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine kuna changamoto. Kwa hiyo ukiweka internet kwenye sehemu ambazo ziko vijijini kwa kutumia satellite, kule hawahitaji sijui kuwe kuna una nini, una bendi sijui una kila, mawasiliano yatakuwa wakati wote. Na tunasema ni mawasiliano ambayo ni rahisi, ya haraka na ambayo yanapatikana mahali popote pale. Hii kampuni ambayo tunaizindua leo, spidi yake ni wanaita kwa Kiingereza ni 100 Mbps. Hakuna Tanzania internet service provider ambaye anatoa spidi kubwa kama hiyo, hakuna. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wafikirie namna ya kutumia mawasiliano hayo kwa sababu ya spidi iliyopo, lakini sio spidi tu, ni ile upatikanaji wa wakati wote ule, wakati wote, haiko chini. As long as wewe una umeme au una solar, basi.